Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Mwalimu Israel Msali, mwalimu wa neno la Mungu na mhubiri wa Injili inayotumika na huduma ya Winning Soul Ministries. Ninakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo uweze kufuatilia mafundisho na mahubiri ya neno la Mungu ambayo yanafuata sasa hivi. Naamini Mungu anakwenda kukubariki na kukuinua unaposikiliza na kujifunza katika mahubiri na mafundisho yanayofuata sasa. Mungu akubariki sana na kutakia neema ya Kristo. Na pia ukitaka kuwasiliana nasi kwa ajili ya maombi na ushauri, unaweza kutumia namba za simu zifuatazo: 0762 960 603, 0762 960 603, au unaweza ukatumia namba nyingine ya 0623 99 31 58.
Roho Mtakatifu akawa ananisemesha vitu vya ajabu sana. Ngoja nikwambie kitu namna hii kama ulikuwa hujui. Kati ya sifa nyingi zinazotolewa duniani, hakuna ambaye amepewa sifa kama Yesu. Hakuna ambaye amepewa sifa kama Yesu, na hatatokea mwingine atakayepewa sifa kama Yesu. Hata kwenye baa wanampa sifa. Wewe hujashangaa kwenye baa wanapiga hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna anayepewa sifa kama Yesu, na hatakuwepo mwingine tena. Si nabii yoyote yule, si mtume yoyote yule ambaye alishawahi kupewa sifa kama Yesu, na hata kuwepo atakayepewa sifa kama Yesu. Lakini jambo jingine, hakuna anayetukanwa kama Yesu. Jua la namna hiyo, hakuna anayetukanwa kama Yesu. Anatukanwa mno, kwa vyote vinakwenda, anatukanwa sana, lakini anasifiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa wewe shangaa. Sasa kama unabisha habari za Yesu, angalia kwa nini wanamsifu sana, lakini kwa nini anatukanwa sana. Kwa hiyo ukiona kitu cha namna hiyo, jiulize kuna nini ndani yake. Maana kuna jambo la kipekee. Kuna watu wameonja utamu wa Yesu ndio wanamsifu, lakini kuna wengine wanamkasirikia kwa sababu hataki kusikia, wanamtukana usiku na mchana. Nami nawaambia wanaomtukana Yesu, endelea kutukana, lakini Yesu ni Bwana. Endelea kumpinga, lakini Yesu yuko enzini. Endelea kumpa majina yeyote mabaya, lakini mpaka leo anaokoa. Endelea kumtukana unavyoweza kutukana, lakini bado anaponya.
Amen.
Endelea kusema, endelea kudhihaki, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na hata kuwepo mwingine mfano wake.
Amen.
Haleluya, Kwa hiyo tutaangalia pia ni faida gani tunazipata tunapokuwa ndani ya Yesu, lakini pia ni hasara gani tunazozipata tunapokuwa nje ya Yesu.
Amen.
Maana zipo faida za kuwa ndani ya Yesu, lakini pia zipo hasara za kuwa nje ya Yesu. Na unajua hii injili inawaombea sana watu walioko mbali. Kuna watu ambao hawaji na wengine hawatakuja kwa sababu ya misimamo potofu iliyoko ndani yao kuhusu Yesu. Nami namuomba Roho Mtakatifu hii injili waende igonge kama msumari ndani ya mioyo yao, igonge kama moto ndani ya mioyo yao, na ghafla magamba yote yaliyokuwa kwenye macho yao yakiwafunika macho yao wasimuone Yesu, kama yale magamba yaliyokuwa kwenye macho ya Paulo aliyekuitwa Sauli yadondoke, waseme hakika Yesu ni Bwana. Waseme hakika Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.